Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Katika maneno ambayo waliyazungumza wazee wa zamani kwa kusema kwamba kuna wakati unaweza ukamtoa mtoto wa kuku katika dimbwi la maji, lakini mwisho wa siku akaishia kukudonoa katika vidonda. Hayo maisha na huu msemo ni sahihi kabisa kwa Abdul Nasibu Diamond Platnumz, nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa nini nasema hivyo? Ukweli ni kwamba HARMONIZE hakuna mtu ambaye alikuwa akimfahamu katika game ya Bongo Flava, na hakuna mtu alijua kabisa kwamba kuna mtu atakuja kutokea akiwa anafahamika kwa jina la HARMONIZE, kwa sababu hata background yake haikuwa na mbele wala nyuma. Huo ndo ukweli. Lakini ilikuja kutokea pale ambapo alikwenda katika BSS, na baada ya kufika huko ndipo mambo yalipomwendea kombo na vile matarajio yake yalivyokuwa. Lakini mwisho wa siku aliamua kumtafuta Abdul Nasibu ambaye kiukweli na yeye alikuwa katika hustling za muziki wetu kufika mbali zaidi. Lakini katika jitihada na nguvu ambazo alikuwa ameziwekeza Abdul Nasibu katika muziki wa Bongo Flava, ndipo ambapo alifanikiwa kuufikisha muziki huo huko anakotaka. Lakini hakusita kuchukua vijana wengine ili anapokwenda basi aweze kwenda mbali zaidi. Siku zote wanasema kwamba ukitaka kwenda mbali tembea peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali zaidi na ufike mbali katika malengo yako basi muwe wengi, kwa sababu unaweza ukawa na msaada mkubwa zaidi. Na mimi naweza nikasema moja ya vitu ambavyo Abdul Nasibu alivifikiria ni kwamba pale ambapo watakuwa watu wengi au wasanii wengi katika game ya Bongo Flava, moja kwa moja pale ambapo anakuwa ameshuka kidogo kimuziki huyu, basi huyu anapandisha game ya muziki. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa amefikiria. Sidhani kama alikuwa nje ya yale ambayo nayazungumza. Huo ndo ukweli wenyewe. Aliamua kuwekeza pesa nyingi zaidi kwa kijana ambaye alikuwa hana kitu, hajui muziki, anaimba vile ambavyo hawezi chochote. Lakini mwisho wa siku HARMONIZE aliamua kumkopi Abdul Nasibu kwa kila kitu, na ndio maana kuna baadhi ya watu na makomiteta wengi wamesema kwamba ili HARMONIZE aonekane kwamba yeye ni msanii wa tofauti, basi aache kumuiga Abdul Nasibu Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani. Hivyo basi alianza kutoa nyimbo ambazo zilikuwa zikiimbwa kama anaimba Abdul Nasibu Diamond Platnumz mwenyewe, lakini hakuwa ni Abdul Nasibu, alikuwa ni HARMONIZE. Kwa hivyo HARMONIZE aliona njia sahihi ya yeye kuweza kutoka basi ni kumkopi bosi wake kwa kila kitu. Idea alikopi, lakini mpaka sauti aliimba kama ya Nasibu Junior, Nasibu Abdul. Kwa hivyo mimi naweza nikasema hicho kitu ndicho ambacho HARMONIZE alikifanya. Lakini licha ya hivyo, Abdul Nasibu aliona si tatizo, kwa sababu ni moja ya vijana wake wanaofanya kazi nzuri zaidi. Na HARMONIZE kiukweli alitambulika na kujulikana Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kiukweli hicho kitu hakikuwa kigeni au hakuna mtu ambaye hakitambui kitu kama hicho. Lakini mwisho wa siku HARMONIZE mwenyewe baada ya kuona kwamba amekwisha kukua na anaweza kusimama yeye kama yeye, aliomba kujiondoa katika record label ya mtu mzima Abdul Nasibu Diamond Platnumz, na mwisho wa siku Abdul Nasibu kugeukiwa na mameneja wake kwamba tulikwisha kukwambia kwamba huyu mtu sisi hatukuwa tumekubalikia awe katika record label yetu, kwa sababu tulitambua moja ya vitu ambavyo vinaweza vikaja kutokea ni matatizo kama haya. Kwa hivyo HARMONIZE aliomba kuondoka katika record label ya WCB, na si kwamba alianza moja kwa moja, alianza kuleta mambo ambayo kila mmoja hakuyaelewa katika ufanisi wa kazi zao, kwa sababu walikuwa wamejiwekea sheria na mikakati ambayo lazima kila mmoja aifuate, lakini yeye alianza kuivunja, na ndipo walipogundua kwamba huenda amechoka. Lakini mwisho wa siku walikuja kuletewa barua mezani kwamba HARMONIZE anataka kujiondoa katika record label yao, lakini wenyewe wakaona si kesi, kwa sababu yeye si chochote. Kwa sasa record label ilipofikia imefikia katika malengo makubwa zaidi, na mwanzo hakuwepo. Unahisi ni nini ambacho akiondoka kitakuwa kimepungua zaidi? Moja kwa moja tutakuwa tumejipunguzia mzigo. Kwa hivyo waliamua kumruhusu aweze kuondoka, lakini bila kusahau kufata vile vipengele vyote ambavyo walikuwa wamejiwekea katika mikataba yao. Na mimi naweza nikasema vitu ambavyo vinapaswa kufanywa kwa sasa ni mikataba, kufuatilia mikataba na kuingia mkataba kwa kila kitu ambacho mnakuwa mnakifanya au mnaamua kuingia makubaliano fulani. Hapo ndipo ambapo tafrani ilipoanza. HARMONIZE aliingia mezani na mkataba ukaletwa na kuanza kuvunja vipengele kimoja baada ya kingine. Lakini mwisho wa siku HARMONIZE alikuja kujikuta anaingia katika gharama nyingi zaidi, na hivyo aliamua kuondoka na pesa nyingine kuanza kuzilipa, na mpaka sasa naweza nikasema na kuibia siri hii, HARMONIZE bado hajamaliza lile deni ambalo anadaiwa na Wasafi. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema HARMONIZE amekuwa akileta dharau ambazo si nzuri. Ambapo alitoka alikuwa akitoa sifa zote ambazo anastahili kupewa na mwenye sifa, na mwisho wa siku alianza kuleta dharau pale ambapo alianza kupewa support.
Na baadhi ya medias ambazo zina tofauti na Abdul Nasibu. Abdul Nasibu anasema kwamba dharau haiwezi kumsaidia mtu yoyote yule. Unayemletea dharau lazima uangalie, je, ana mchango gani katika maisha yako ya muziki. Kwa hivyo unaweza ukaleta dharau kwa mtu saizi, lakini mwisho wa siku hujui mbele yako itakuwaje. HARMONIZE amekuwa na dharau na ana maneno ya kejeli. Wakati mwingine amekuwa akitoa nyimbo za vijembe na kejeli nyingi zaidi kuhusu record label na uajili wake wa zamani WCB. Mimi naweza nikasema si vizuri, na hivyo Nasibu Abdul almaarufu kama DIAMOND platnumz amefunguka na kusema kwamba kijana HARMONIZE dharau hazitompeleka sehemu yoyote ile. Lakini pia vile vile Rayvanny ambaye ni kijana ambaye yupo chini ya record label ya WCB naye amefunguka na kusema kwamba HARMONIZE anapaswa kuwa kijana ambaye alikuwa katika record label ya WCB na asifate maneno ya watu, asivimbe kichwa kwa sababu mziki wake utapotea. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, utakomentisha kinoma noma, lakini kwa ambaye bado huja subscribe channel hii, naweza nikasema ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe ulipo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea kwa maana ya notification, nayo utatani on ili uwe wa kwanza kupata taarifa tu pale ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.